Biblia inasema, in the first year of Belshazzar, king of Babylon, Daniel had a dream and a visions appeared in his mind as he lay on his bed. Then he wrote the dream down and related a summary of it. Daniel said, I saw in my vision by night, and behold, the four winds of heavens were stirring up, and the great sea, the nations, and the four great beasts, each different from the other, were coming out of the sea in succession. The first, the Babylonian Empire under Nebuchadnezzar, was like a lion and had the wings of an eagle. I kept looking until its wings were black, and it was lifted up from the ground and made to stand on 2 feet like a man. Human mind was given to it. And behold, another beast, a second one, the Medo-Persian Empire, was like a pear, and it was raised up on one side domain, and three ribs were in the mouth between its teeth, and was told, Arise, devour much meat. After this I kept looking, and behold, another one, the Greek Empire of Alexander the Great, like a leopard, which had on its back four wings like those of a bird. The beast also had four heads, Alexander's generals, his successors and powers to rule was given to it. After this, I kept looking in the night vision, and behold, I saw four beasts, the Roman Empire, terrible and extremely strong, and it had huge iron teeth. It devoured and crushed and trampled down what was left with its feet. It was different from all the beasts that came before it, and it had 10 horns, 10 kings. While I saw considering the horns, behold, there came up among them another horn, a little one, and three of the first horns were pulled up by the roots before it. And behold, in the horn were eyes like the eyes of a man, and a mouth boasting of great things. Praise the name of the living God.
Danieli akawa na ndoto, na katika ndoto hiyo akawa na maono, akaiandika chini, na kisha baadaye akaanza kulinganisha mtasari wake, the summary. So here I'm talking about the thrones of power and the thrones of authority. Alipokuwa anaangalia akaona wanyama tofauti tofauti. Basi wanyama hao wanalinganishwa na falme tofauti tofauti. Katika anga ya kiroho kuna falme tofauti. Kuna mfalme kazi yake ni kansa. Kuna mfalme kazi yake ni talaka. Sasa hawa wako bado na wasaidizi wao. They have their helpers, and their helpers wanaitwa the generals, wakuu wa anga. And that takes us to the book of Ephesians, chapter number 6, verse 12. Naomba mtu anisomee kwa haraka. Ephesians 6:12. The generals. Which type of a fight are you fighting? Ni vita vya aina gani unapigana? Kumbuka maandiko inamzungumzia Nebukadneza Lakini Nebukadneza, ukisoma mambo yake, ni mfalme ambaye yeye mwenyewe alikuwa is the throne of power, alikuwa mamlaka. Kuna mtu ako hapo?
For we do not wrestle against flesh,
Hatupigani kwa damu ya mwili na nyama,
but against principalities,
lakini na utawala wa anga,
against powers, against the rulers of the darkness
nguvu, kinyume na viongozi wakuu wa nguvu za giza. Basi hawa wakuu wa nguvu za giza wanaitwa the generals of darkness forces. Sasa hawa wakuu wanapotawala anga, kazi yao inaitwa investigation, spiritual investigation. Wanafanya uchunguzi wa kiroho. Sasa nimekwambia Nebuchadnezzar was a throne, a throne of darkness, because huyu mfalme alipoinuka kazi yake ni kupigana kinyume na watoto wa Mungu. But God was watching. Vile vile umeishi katika maisha ambayo unapigana vita, unapigana na taraka, unapigana na magonjwa ambayo hayaponi, unapigana na madhabahu ya kwenu, lakini haikuachilie. Leo hii niko na habari njema kwako. There is a general of God ambaye anaitwa Yesu Kristo. Damu yake inaweza mambo yote, damu yake inasafisha mambo yote, na chochote kiliingia kwa anga yako leo hii kinaenda kutolewa by the blood of Jesus, ikuondokee, ubaki ukiwa uhuru. Akaangalia na akaona nyingine. Mimi mawazo yangu hayako hapo kwa eschatology. Sitaki nikufundishe kuhusu end time, lakini natamani nikufundishe kuhusu kitu kinaitwa maono. Wakati Mungu amekuonyesha jambo fulani, umechukua hatua gani? Maana anasema katika ndoto akaona maono. Siku moja nitaombea watu hapa upate kufunguliwa, upate kuona hii anga vile iko. Katika anga hii, they are the commandos, the commanders, they are the generals, they are the soldiers, both of darkness na wa ufalme wa Mungu, na wote wako na bunduki zao za kiroho, wanapigana. That is why kabla kansa ingie kwako, lazima uote ndoto fulani. Ulikuwa unakula nyama, ikaja ikakwama kwa koo, ikaingia kwa tumbo, unaamka asubuhi tumbo imeharibika. Kama ilikwama kwa koo, ujue upende usipende, kansa ya koo imetayarishwa na ulimwengu wa giza, na jeshi lake wamekuja wamefanya utafiti kwa shamba lao, yaani mwili wako, na wameshakubaliana imepandwa kwa ndoto. Sasa inakuja kutimia katika ulimwengu wa kiasili, lakini haiwezi ikaonekana kwa urahisi. Utaanza kuhisi uchungu kwako. Unaenda hospitali unaambiwa enda ukunywe aspirin, ni pain, ni throat pain, inapotea. Mwaka moja unaenda na kuja unaingiwa na kahoma, unakohoa kidogo, unarudi kwa hospitali, unaenda unapimwa, wanakuambia tunaona kama kuna kakidonda, lakini ni homa ilileta hiyo. It is buying time. Inaendelea kutafuta wakati, because the Bible says in the book of Colossians, at the appointed time it will come to manifest. Sasa it is buying time. Wakati ukiisha ama ukifika, unaenda kupimwa tena, unaambiwa enda ufanyiwe scanning, unaambiwa kuna throat cancer.
Unashtuka. Sasa huo ndio upumbavu wengi wanakuwa na wao. Unashtuka. Naanza kusema sasa nitaishi namna gani? Nishapatikana na hii ugonjwa. Today nimeingia mahali hapa nikiwa na authority ya Mungu. Chochote kilikuja kwa ndoto zako, ikae ni ugonjwa wa aina gani, by the blood of Jesus inakuachilia leo hii, because the Bible says it is the blood which has authority and it speaks better words than the blood of Abel. Ni damu inanena maneno mazuri ya nguvu, mamlaka na utawala kuliko damu ya Abeli. Kwa hivyo ndio mimi unasikia nakwambia, chochote kinafanyika kwa maisha yako, Mungu ako na mpango wake, na ukiamini Mungu kinahamishwa leo. Ephesians imetuambia basi katika anga kuna wafalme mbalimbali. Let us get the book of Daniel. Daniel chapter number 2 verse 37. Mtu atusomea haraka haraka. Daniel 2:37 to 39. Quickly. Daniel 2:37 tukiteremka chini. The dream. The dream.
You, O king.
Daniel 2:37, 38, 39.
You, O king, are a king of kings. For the God of heaven
For the God of heaven
has given you a kingdom power.
Has given you a kingdom power. Nisikize mtu wa Mungu uliye mahali hapa leo, sina kitu unaweza kupea, sina uwezo unaweza kupea, but in you I'm going to plant a seed of the kingdom of God. Naenda kupanda ndani yako mbegu ya ufalme wa Mungu, na hiyo mbegu imee kwako leo hii, mbegu ya kushinda magonjwa, mbegu ya kushinda hiyo madhabahu, mbegu ya kushinda wachawi, mbegu ya kushinda yeyote aliye kinyume na wewe. Hiyo ni mbegu ya kukaa juu yake, because you are a child of the throne of power. Say power, power, power. You operate in power. Unaenda nyumbani kwenu, wanasema ndiye amekuja msichana wa fulani. Unaenda unafika, nawaambia mnasemaje? Hapo walikuwa wameandaa chai na hiyo chai ilikuwa imewekwa sumu. Nawaambia siku hizi situmii chai, situmii kahawa, naishi kwa neema ya Mungu, hata maji. Alafu unawaambia hata maji situmii, niko na maji kwa gari yangu. Unaishi kwa hekima ya Jehova. Ndio maana maandiko inasema wakati hii dunia unaishi, lazima uongezeke kwa hekima, lazima uongezeke kimwili na uongezeke in knowledge. I pray today in the name of Jesus Christ, Yesu Kristo afungue macho yako ya kiroho, ubongo wako wa kiroho, fahamu zako za kiroho. Chochote unachoota katika maono yako bado ukumbuke na uombee. Ikiwa ni kibaya unakemea, ikiwa ni kizuri unadai. Haleluya. 2024, I saw the man of God. I don't want to mention his name. He came to me and said, I'm dead, but my spirit is alive. This spirit came from God. And if you want to be a general in the kingdom of God, may this spirit enter you. I wake up in the following day, nikaenda mahali fulani, nikanyoosha mkono hivi, nikaona mtu anaenda, nikafanya hivi, nikaona mtu anaenda, nikafanya hivi, nikaona mtu anaenda, nikasema sasa nimepokea power, natatembea na hiyo power. Receive the power in the mighty name of Jesus Christ. Pokea hiyo nguvu, upenye mahala popote ambapo wenzako wameshindwa, maana uko na power because you are a child of God. Ambia aliye karibu na wewe, I'm a child of God. And therefore Mwambie I am a child of God. Wewe ongea Kizungu, nakufundisha Kizungu kidogo. Mwambie I'm a child of God. And therefore I don't care the happenings around me. What I know, I carry the power and the throne of power, and I will succeed whether you like it or not. May success be your portion, prosperity your portion, favor your portion, wisdom your portion, in the name of Jesus Christ. Alikuwa anajua nguvu za Mungu ziko juu yake. Proceed.
Strength and glory.
We, soma hilo jina vizuri. Unajua hawa watu wanadhani nikimwambia asome Biblia sijui kile inasema. Ninajua.
For the God of heaven has given him a kingdom power, strength and
Look at that. Strength and glory. Yaani umepewa nguvu za kupenya na utukufu uko juu yako. Na nena katika maisha ya biashara yako, ikae biashara yenye utukufu. Naomba kwa hiyo ofisi ikae na utukufu. Kwa hiyo kazi unafanya ikae na utukufu wa Mungu. Haleluya. Mimi niliuza mayai mpaka nikawa profesa wa kuuza mayai. Hata ile mayai inakataa kupasuliwa na kutolewa ngozi. Tukaenda mpaka tukajua unaigonga gonga, unapitisha kijiko, ngozi inatoka inabaki hivyo. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, mbona wewe unajua kuchongoa mayai haraka haraka? I did that job for 1.5 years, day and night. 1.5 years, day and that is 3 years. 24 hours nauza mayai soko la Keroka, Nyamira and Kisii County. Nilikuwa naitwa pasta wa mayai. Hata juzi niliona watu wa Facebook walikuwa wananiandikia pasta wa mayai, wakaniambia ikiwa huyo ndio Mungu na hapo ndio wamekufikisha, is a God of power, is a God of glory. Tulikuona ukiuza mayai, tunakuona leo hii, tunatarajia tukuone kesho. I pray for all of you, kesho yako iwe na utukufu wa Mungu, kesho yako ijae na neema ya Bwana. Ambia mwenzako, ninaiona kesho yangu, kesho ya utukufu. Praise the name of the living God. Aliyesema hautaweza, mwambie sio mimi naweza, Yesu wangu anaweza. Waambie wanadamu dunia inapita. Waambie wanadamu dunia inapita. Waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikizwa, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Akina mama simameni tukaombe. Enyi ndugu zangu simameni tukaombe. Waimbaji simameni tukaombe. Dunia inapotikizwa, ni wakati, ni wakati wa kuomba. Haleluya! Wakati mambo yanakaa magumu, usiwahi angalia mwanadamu, geuka uangalie msalaba, maana kwa damu ya msalaba tumeshinda, kwa damu ya msalaba tumepona. Tukaenda na madha mahali fulani, tukafika. Tulipofika kwa hiyo nyumba, tukaambiwa pasta wangu bishop alikuja akaniombea, lakini bado niko hapa. Walikuja watu wanaitwa the priests, the catechists, walikuja na maji ya egesio, maji ya baraka, right? Wakasema ya kwamba hiyo nimeongea, hiyo jina nimeongea hapo egesio, hiyo ni Kikamba, utakuja kujua maana yake baadaye. Sasa maji ya baraka, the blessed water, Wakamumwagia, lakini bado mama alibaki pale. Lakini tulipofika na dada huyo, sikuwa nimevaa suti na hakuwa amevaa suti. Hatukuenda na gari, tulienda kwa miguu. I said, wakasema ingieni mukule na mukunywe. Nikamwambia sijakuja kukula, maana sijakuja kwa furaha, lakini nimekuja by the strength of God, ili utukufu wa Bwana ufike ndani ya hii nyumba. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I command you to raise and walk, raise and walk. Na mama akaniambia, Pastor, sitainuka. Nikamchukua kwa mkono, nikamwambia inuka utembee. Akaanza kutembea. Baada ya wiki moja akaniambia ninaenda nyumbani kwetu niwaonyeshe yale Mungu anatenda. Pokea glory of God ambayo haifanani na wewe. Hiyo godoro umekalia, haukai hapo muda mrefu, unatoka.
Amen.
Mapito yako na mwisho wake, hata kama ni machungu. Mwanamke apigangi kelele akiwa leba kwa muda wote. Haleluya. Mwanangu mmoja akaenda kujifungua. Watu wamezaliwa hapa, watu wamezaliwa mpaka anasema yaani nacheka tu. Praise the name of the living God. Kanipigia simu akaniambia, Daddy, nimefika hospitali. Kulingana na vile wanasema njia haitafunguka. Shetirada sherida raborida rikaria deribadika. In the name of Jesus. Nikapiga simu nikamwambia usikubali kisu, wewe kaa, hata kama imechelewa, utukufu wa Bwana wakati wake unafika. Wakati ulipofika alizaa kama Mwisraeli, yaani mtoto alichomoka kama upanga. Leo hii ako na furaha, ananiambia Pastor, nikitoka nitatoka TikTok nikuje Church Talk. Praise the name of the living God. Utukufu wa Mungu. Wanaweza kupiga vita. Endelea kidogo.
And wherever the children of men dwell, all the beasts of the field and the birds of the heaven, he has given them into your hand, and he has made you ruler over them all.
You are a ruler of whatever you see around you. That thing belongs to you. Are you seeing a good car? A good house? Eh? A good job? Wacha huyo mtu akulingie maana ako nayo. Ingia kwa madhabahu, geuza hii madhabahu upside down na useme Moses, I've come to you. Hii ni yangu, si yako. Down ni chini, nje ni out, ndani ni mimi. Muda kidogo tu, hata kama sio hiyo yake, utakuwa na ingine kubwa. Receive the power of God, of revelations, of greater visions, because the Spirit of God is upon you. The spirit of power, the spirit of authority. Mtu atusomee the book of Acts of Apostles chapter number 1 verse 8.
But you will receive power when the Holy Spirit has
You will receive power, and he has given you power to possess. Receive that power in the name of Jesus. Power to heal the sick, power to heal vipofu wapone, waliokosa kazi wainuke, power to advise, power to raise in whatever you do in Jesus' mighty name. Sikia, sikia nikwambie, sikia nikwambie, nataka nikwambie kitu. Yule uko na kioo, chukua kioo uangalie sura yako. Hiyo sura si yako. Sura yako inaenda kubadilishwa. Sura yako itageuzwa. Haleluya. Ikiwa Mungu anageuka, anapeana 3 bedroom the house, pastor uende uishi, na ikataa, anamwambia enda ikae pesa kwako, mimi sio wa kusaidiwa, mimi niliumbwa nisaidie wengine. Praise the name of the living God.
Hata wewe siupokee hiyo roho. Siupokee hiyo roho. Ama unataka kusaidiwa? Nani anatamani kusaidiwa? Nitakuombea bado hiyo neema ikae juu yako. That is why you have never heard me praying for destiny helpers. Father, I pray in the name of Jesus. Let there be destiny helpers. No. Let God make you a destiny helper. You help many people. Many will eat from your pocket. And still you will never lack. Amen. May every mountain sitting on your glory evacuate in the name of Jesus Christ. That mountain must leave you because you are a child of God. I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God, a child of glory. I am a child of God. I am a child of God, a child of glory. Glory now, glory tomorrow, glory forever. I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Ndio maana wale naombeanga hapa huwa nakuombea na kuambia sisi nabahatisha. It is a God I have tasted. Amen. Sasa wewe unafikiria ningechukua 700 million? Mzee, unajua wewe unaelewa hesabu ya pesa. Si ni ukweli? 700 million ni pesa kidogo? Si ni pesa nyingi? Nanunua helicopter, nanunua Lexus kadhaa, najenga nyumba kama hizi, najenga kanisa, nafungua TV station, nalipa mwaka mzima. Lakini kitu ambacho hakina roho na utukufu wa Bwana ndani yako kitakufanya uharishe kiroho, udhoofike kiroho, uzime kiroho, uanze kufanya kazi kimwili. May that never be your portion in the name of Jesus Christ. Eli ukae na kidogo, lakini kinakupa afya ya kiroho. Afya ya kiroho. Nikapita mahali fulani, mtu mwingine akaniambia, unaona vile nimekuona hivi, tumbo yangu imechafuka, sina amani. Sasa nikamuuliza, mimi nimefanya nini? Na hapo nilistop over tu nichukue kitu hapo. Nilisikia nimechoka. Nikiwa nimechoka nikasema nikinunua fresh kadhaa nikikula, nimefunga vioo za gari kabisa, hata nikienda ile speed yenye nataka kuenda, because hakuna vile utalala na unatafuna, right? Yule dada akaniambia, excuse me sir. Nikamwambia sawa. Naona vile umestep up hapo hivi, tumbo yangu imeharibika. Vile nimetoka hivi nilikimbia kwa washroom na saa hii bado tumbo yangu imeharibika. Kwani hiyo ni nini? Sikumjibu. Nikamuuliza, unaweza niuzia hizo vitu nimesema? Akaniambia nunua huko. Nikaenda next nikanunua. Huyo mwingine hakuharisha, lakini huyo aliharisha. Namaanisha mimi niko na ufalme ndani yangu na yeye ako na mapepo ndani yake. Lazima akombolewe hata kama hataki na ajui. Tena nikipita hiyo barabara siku nyingine nitasimamisha gari hapo hapo tu niende kwa hiyo duka. Praise the name of the living God. Huyo mama tulisumbuana na yeye wakati nilitaka nguvu za Mungu ziingie kwake. Alikuwa jeuri. Usilete kamera huko wewe. Ja wewe unaweza peleka. Sasa nilipotaka nguvu za Mungu ziingie kwake, tukaenda crusade maeneo ya Mwea. Tukatoka Mwea. Tulipotoka Mwea, nikaja kwa nyumba, nikaingia mahali penye ninaombea. Hapa mahali palikuwa dangerous, so sikuwa nakuja huko. Kapiga magoti chini hivi nikasema, Yesu, leo hii
Ikiwa yule ni Martha alikuwa kwa ile crusade, Yesu Kristo roho inamtesa ndani yake, itoke kwa njia yoyote, imwachilie, abaki akiwa huru. Yeye hakujua. Simu inakuja, "Baba, tumbo yangu imechafuka vibaya, sitakuja kanisa mimi. Nataka kukaa nyumbani." Nikamuuliza, "Uko wapi?" "Niko karibu na maua hapa, ninatapika sasa." Nikamuuliza ni nini? Akaniambia hata mzee ameniletea maji lakini mimi sitakuja. Nikamwambia wewe kuja tu. Akakuja. Kufika hapa maombi wacha ianze. Alitolewa hapa akarushwa huko. Siku kadhaa akapona. Roho ya Mungu ikaanza kupenya ndani yake. Lazima mtu mbaya atolewe ndani ya damu yako kwanza kabla roho nzuri ingie ndani yake. A fight. The spirit of glory will not come in you when the spirit iko ndani yako ni ya kukutesa. Lazima iondoe hiyo roho kwanza. Praise the name of the living God. Ukiona yule ndugu amekuja hapa kwa ile kanisa tulikuwa nayo, yeye anajua hiyo hall. Alipokuja pale alikuwa amekamatwa na madhabahu ya kwao. I prayed for him. Hiyo clip iko, asifikirie iko, haiko, iko. Niko nayo. Nikamwombea. Ile roho ilikuwa inasema, I said out, ni nje. Hiyo roho ikamwachilia. Leo hii maisha yake yanaenda glory after glory, utukufu hata utukufu. Praise the name of Jesus Christ. May also that spirit enter your life in the mighty name of Jesus Christ. Mtu asiwahi kuambia haliwezekani. Malizia.
The Holy Spirit has come upon you,
The Holy Spirit has come upon you.
And you will be my witness.
And you will be my witness. Wakati Roho ameshuka kwako na ni Roho wa mamlaka, unakaa shahidi wa mwenye Roho.
Amen. Unaona yule msichana, hata ukijaribu kumconvince umwambie Mungu hawezi, atakukataza. Atakwambia Mungu anaweza. Praise the name of the living God. Sababu nilimwambia tunaenda kwa rais na wewe, tuna shida na wewe na tunatoka na wewe. Sasa yeye alikuwa anatarajia mimi nikuje nikae hapo. No, my spirit will go with you and my spirit will come with you. Sasa anaenda Tanzania, hata kama ni masomo ya wazazi wake na pesa zao wangemsaidia kufika Tanzania, eh? Anaenda wapi? Tanzania. Kwa mtu ambaye hajafika hata, I think around 10 12 years hajapita hapo. Alafu ndio sisi tu, wewe wacha kucheka. Sisi unajua mzee, watu walikuwa wanakuja nyumbani nakwambia natoka Nairobi. Nasema mimi nitaenda Nairobi lini sasa? Maana tulikuwa tunasikia Nairobi tunafikiria, yani tunaanza kuimagine Nairobi. Kevin, wacha kuniangalia hivyo. Hata wewe ulikuwa kwa hiyo kiwango. Kwanza wakati nafikiri uliambiwa unaenda Nairobi, nafikiria ulikimbia kwa miguu. Praise the name of the living God.
Siku ya kwanza nilipoambiwa nakuja Nairobi,
hey, sikulala siku hiyo. Wacha kucheka bana. Nilikuwa namwamsha namwambia saa 9 imefika, nguo zangu ziko wapi? Na hapo tulikuwa tunaishi wakati huo kwa single room, na mahali unaogea ni kama kukimbia mpaka Juja ndio urudi. Nikatoka asubuhi hapo nje, sio masaa kuna mwenye ameamka. Nikaoga haraka haraka, nikarudi nikavaa nguo. Ni saa 8:30, asubuhi saa 9 naenda Nairobi. Kakaa hapo kwa kiti. Nikaona saa 9 na dakika 5 nikapigia my upline.
Alo sir, gari haitoki
ama umeniacha? Akaniambia no. Driver alilala kidogo, tunakuja saa 9:30. Akakaa bado saa 9:30.
Tukakuja tukafika Narok, nikaona manyumba mazuri, hoteli. Nikasema hapa ndio Nairobi. Nikaambiwa hapana, hapa ni Narok. Sasa kutoka hapa tunaenda tena nusu yake tufike Nairobi. Silali, nataka nifike wapi? Nairobi. Ndugu ya mamangu alikuja akaniambia usiende Nairobi, utapotea. Kila nyumba inafanana. Sasa nilikuwa nataka nione hizo nyumba zinafanana hata mimi na mimi nipotee. Saa 2 kamili tuko Nairobi, tukapelekwa kwa hoteli tukakula. Hii ndio Nairobi inakaa hivi. Sasa tukitembea naangalia hizo nyumba kai. Nyumba nzuri. Tukaenda 68 Hotel. Hii ndio 68, okay. Na ile KICC. Na ile huko Hilton. Na hii huko, ile huko chini na Serena. Hii hapa Deputy President's Office. Kai! President anakaa hapa. Hapa ni parliament. Hata mwenye aliniambia hiyo siku nilikuwa natembea niko Nairobi. Nikapigia babangu simu, niko Nairobi. Nimeona zile manyumba. Nikamwambia hapana, tusiende kwa gari. Nipeleke Afya Center. Maana yule mama nilikuwa naishi kwake, kijana yake alikuwa conductor. Kila wakati alikuwa anasema gari tukifika tunafika Afya Center, tuna turn tunarudi Kitui. Sasa nikasema Afya Center nataka nifike huko. Nimeshika ile picha vile alinielezea. Ni nyumba kubwa ya green imeandikwa Afya Center. Sasa mawazo yangu ilikuwa kwamba hapa ni mahali watu wanaenda na wanapokea afya, maana inaitwa Afya Center. Nikafika hapo nikamwambia sasa, kesho nataka unipeleke Uhuru Park, unipeleke Country Bus. I want to know these places. Kesho kutwa kule nilikuwa naishi, nikamwambia my in-law akaniambia si usubiri chai. Wewe mimi naenda town inachelewa. Nikatoka. Nilipotea siku mzima town. Siku mzima. Sipigi simu. Naenda Central Police Station. Naenda safari. Iris Russia. River Road. Moi Avenue. Z wote Primary School. Naendelea Police Central Station. Tena naanza Fire Station. Easy Coach Offices. Naendelea, nateremuka Kahawa House. Naendelea, nazunguka. Naenda Central Police Station. Ni saa 11:30. Bado sichoki, maana niko na strength ya mahali pageni. Tena nikaangalia. Nikapata watu wengine wanaenda. Niliambiwa Nairobi ukiongelesha mtu anakuibia. Sasa mimi nachunga nisiibiwe. Ni nini ya maana niko nao? Nikasimu kamulika mwizi. Nokia 20 28 something. But no, 528T. Nilipea mtu chuzi hiyo simu. Nikapotea. Nikapotea kabisa. Nikipigia kazini yangu atanichekelea. Nikaenda nikamwambia askari, unaweza nisaidia? Mimi nilikuwa naenda Embakasi. Lakini sasa tangu saa 7 nimezunguka na kuja kwa hii station yenu. Sasa nimeamua kuingia ndani, naomba unisaidie. Umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Kitui. Watu wa Kitui wanakufanana. Umewahi kuja mahali kama hapa? Hapana. Unastahili kuingia kwa seli. Nikamwambia afande nisamehe. Kaongea na askari mwingine. Kumbe hapa mahali inapanda hivi, naingia Moi Avenue, niache kwenda left, hii nilikuwa naenda nayo, niende na hiyo right pole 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 pole, nitoke Archives, niingie hapo nyuma, nipande gari ya Embakasi, niende wapi? Embakasi. Lakini nilipotea na sikuwahi potea na siwezi potea tena. I pray for all of you. Kupotea ulipotea, lakini hautapotea tena. Ulikosea, hautakosea tena. Heri upotee, ujifundishe na roho ya ufahamu iingie kwako. Haleluya. Nairobi hata kama sijui nyumba zingine mingi, iko hapa kwa akili. Huwezi nidanganya.
Lakini kwa sababu nilifanya nini? Nilipotea. Siku nyingine nikaambiwa kuja hapa Queensway Hotel. Queensway Hotel nilionanga wapi? Nikafika mara moja. Akaniambia unajua, I know the place. Praise the name of the living God. Hata ukiwa giza ninaifahamu vizuri. May the spirit of God of revelation come upon you. Chochote kinaonekana ni giza kwako, ukae na ufahamu, ugundue na uelewe in Jesus mighty name.
Amen.
Wakati tulipanga kujenga kanisa, tukapanga tukamaliza, tukasema kanisa tunajenga kama hii, haraka haraka hii. God came and he said, I shall build my church, and the gates of hell shall not prevail against it, and it shall be called the house of glory. Tunaenda kuijenga na itakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Na vile inakamilika, na wewe nyumba yako ikamilike, na vile inakamilika, uponyaji wako ukamilike, na vile inakamilika, na maisha yako yakamilike. Haleluya. Unajua mimi nilikuwa nahubiri lakini sikuwa na roho ya uinjilisti ndani yangu. Akaja mzee mmoja mwinjilisti, tukiwa na wengine, akaja hivi akaniambia, na wewe enda hubiri na ufanye kama mimi. Nikifika hapa, hiyo roho ikatua ndani yangu. Sasa hiyo roho huwa inanisumbua mimi. Hata wewe roho ya maono ikusumbue, maono ya maisha yako, ufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Ni sababu niliwaambia hiyo roho haitaki wakazi ndio uende kufanya kazi. Inataka mfungo na Biblia na microphone, uende pale kwa soko uambie nimetambua leo Yesu Kristo anaponya wagonjwa mlio mahali hapa, njoo muone nguvu za Bwana. Watakuja, watapona kwa lazima, na Yesu atapewa sifa na utukufu. Receive that ability in the mighty name of Jesus Christ. May somebody read for me the book of Psalms 91 verse 2, verse 3. Harakisha.
I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God in whom I trust.
Rudia tena hiyo verse.
I will say to the Lord,
Soma kama mwenye alikunywa chai asubuhi.
I will say to the Lord,
I will say to the Lord. You will say to who? Utasema kwa nani? Kwa chief? Kwa president? Kwa babako? Kwa mamako? Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie.
Anaweza yote. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie.
Yeye alikuwa mwimbaji. Kisikia watu walikuwa wanaimba wanasema, mwambie. Inamaanisha hapo hawajui, imepotea, wameruka. Praise the name of the living God. Shetani anayefanya uchunguzi kwako akose network, akose ufahamu, utangulie mbele yake kwa lazima. In Jesus mighty name.
My refugee and my fortress, my God in whom I trust.
My refugee and my fortress, my God in whom I trust. Where is your trust? Kwa mke wako. Toa hiyo trust kwa mke wako. Toa trust kwa mother-in-law and sister-in-law. Put your trust in God. Mtu atusomee Psalms 27 verse 1.
Psalms 27 verse 1. Psalms 27. And the God.
Unless the Lord builds the house, they labor in vain who builds it.
Look at that. Unless the Lord builds the house. Wanaoijenga wanafanya kazi ya bure. Kwa hivyo nani anajenga kazi yako? Si ni Mungu? Nyumba yako, biashara, ndoa ni Mungu. Kwa hivyo let God build you in the thrones of power and the thrones of authority in the mighty name of Jesus Christ. Every power, every general from the kingdom of darkness shall never possess what you possess, but shall be there to serve you in the name of Jesus Christ. Every general. Hallelujah. Every general from darkness forces is there to do what? To serve you. Ako hapo akutumikie. Ako hapo akutumikie. Mtu alinifanyia kitu fulani, nikanyamaza. Nilipofika hapa, hapa tu, hapa mahali nimesimama, hapa tu, nikaona ile tandarua hakuna. Then nikaona very far a city. Sitaendelea kuliko hapo. When I saw that city, I said it's okay. Mtu akikutishia kijiji, Mungu akupe uwezo na nguvu na mamlaka na utukufu wa kujenga mji wewe peke yako. Enda mjenge miji peke yenu. Praise the name of the living God. Mzee, unaweza ukajenga a city. Ama uamini kama unaweza ukajenga city? Let me show you. Najua muamini. Hii nyumba ni yako, ile ni yako, hii iko hapa chini ni yako, hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako, hii market ni hapa ni yako, hizi vitu ni wewe unauza. Kwani hiyo sio city? Eh? Is it not a city? Praise the name of the living God. Banks ziko hapo, ziko on your premises. Hiyo city ni ya nani? Si ni yako? Hata kama wewe ni mwanamke, hata ukikuja hapo umekanyaga chini hujavaa kiatu, watakuheshimu tu. Praise the name of the living God. Mtu mwingine akaenda mahali akaanza kupiga kelele. Alipokuwa anapiga kelele, then yule mtu alikuwa pale akamwangalia, akamwambia no problem, but tomorrow in the management boardroom we'll talk more about that. Akampea slap, akamwongezea ingine, akamwongezea ingine. Kila yule mzee alimwambia, thank you for slapping me, I have no issue with you. Yule akamwambia, don't answer me, you don't look like yourself. Yule akamwangalia akamwambia, I'm sorry, forgive me. Mwenye anakupiga ni mwenye ako na biashara kwa nyumba yako, na hiyo hoteli iko kwako. Wacha kesho ifike, mwenyewe avae viatu akuje na suti. Wakapata mtu ambaye anasimamia ile boardroom, yule ambaye alikuwa anasubiri mgeni mheshimiwa, ni huyu alipiga silaha jana, huyo ndiye ako hapo. Alikuwa anaongea na watu wanafanya management kwa biashara zake. Akasema, according to the business protocols and those ones who manage these premises, I'm going to increase your salary as the owner of these premises. And you, yesterday you slapped me and you said I should not come to your premises. So an emergency letter of leaving this place has been written with my team. So kindly tomorrow you make sure not even your spoon is around this place. Sir, please, we can talk. No! I've said that and I'm true. Praise the name of the living God.
Let people not joke with you. May you carry a glory which does not look like you. In the mighty name of Jesus Christ.
Receive roho, pokea roho ambayo haifanani na wewe katika ibada hii itakayokupa ushuhuda wa mamlaka na utawala. Pokea roho ya utawala, pokea roho ya ulinzi.